Tuanze kukupekulia KURASA kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la samaki Msasani jijini Dar es Salaam wamelalamikia uhaba wa wateja wa bidhaa hiyo kutokana na ubovu wa miundombinu iliyopo kwa sasa kuwa chakavu sana na haivutii wateja. Wakizungumza na KURASA, wafanyabiashara hao wamesema wachuuzi na wanunuzi wa rejareja wanashindwa kufika katika eneo hilo kutokana na mazingira mabovu ya soko hilo. Hivyo wameomba wizara inayohusika na uvuvi na biashara kuangalia namna bora ya kuboresha soko hilo ambalo ni soko kubwa la samaki kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mikoa ya jirani.
Kutokana na soko letu jinsi lilivyo hili, wateja wengi sana hatupati kutokana halitambuliki kwa sana. Naona kidogo labda kama serikali kidogo amelisahau sahau kidogo. Hapa kifanyike soko letu hapa, labda ujenzi wa soko hili inabidi watujengee ujengo mpya, sio kama huo wa kizamani.
Samaki wapo, ila uhaba ambao tuliokuwa nao sisi ni wachuuzi. Siku wanakuja hapa samaki sawa, wachuuzi wanakuwa hakuna. Mtu anaamua sasa mvuvi kubeba samaki wake kupeleka feri.
Mazingira yake si sawa, ingawa ni mazingira kama unavyoyaona machafu na nini, huku wanauza matunda, huku wanauza chakula, huku wanauza samaki. Unakuta kwamba mtu mwingine apendi yale mazingira.
Kiukweli sasa hivi tunashukuru Mungu, samaki wanaonekana. Sawa, eh? Samaki wanaonekana kwa wingi. Alafu samaki wa Msasani wazuri sana, ila kiukweli biashara imekuwa ngumu kwa sababu wateja hakuna.